Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Nyuma yangu ni maandalizi ya dua ya Jumapili ya leo ndani ya kituo cha Abu Jadawi Islamic Dua Center, na Abu Jadawi ndio amefika, na kama unavyoona mapokezi yakiwa ndo hayo nyuma yangu.
Muulize mwenzako, jirani yako, wewe hujakunja ngumi, umekasirika shehe kuingia ama vipi? Muulize. Kunja ngumi hivi, kunja ngumi, tikisa mkono wako, tunatoa baridi, tikisa mkono wako.
Unaona watu wanatikisa mikono alafu wanatoa takbir.
Alafu nikisema takbira unapeleka juu, usipeleke mbele kwa sababu unaona Mama Fatuma nyumba kurudi huko nyumbani, unaona upige ngumi ya mgongo.
Jina langu mimi ni Farida Saif. Tutajua mengi hapa siku ya leo, dua inahusiana na nini, na kwa wewe ambao unahitaji huduma zote za private ni kujuze tu, ofisi zetu zipo Mbugani, soko jipya, kwenye majengo ya BAKWATA mkoa.
Hapana, tunapeleka juu. Kunja ngumi, tikisa mkono wako, kohoa kidogo, kohoa tena, takbir.
Kuna frame nyingi za maduka, lakini kuna duka moja lina bango kubwa limeandikwa Abu Jadawi Islamic Dua Center kwa huduma zote za private.
Na sauti huko kina mama, kina baba, kunja ngumi, kunja ngumi, tikisa mkono wako.
Kama una vifungo, una mashaitani, hauelewi ndoa yako, hauelewi nyumba unayoishi, nuksi, nyota yako hauielewi kabisa, basi karibu sana Abu Jadawi Islamic Dua Center, wapo kwa ajili yako.
Sikilizeni besi huku, tikisa mkono wako, kohoa kidogo, kohoa tena, takbir, takbir. Kia besi hiyo,
Huduma za private ziko kwa ajili ya wewe ambao umekosa Jumapili hii hapa ya leo.
twende huku, kunja ngumi. Sasa nataka nione kina mama na kina baba wote kunja ngumi.
Twende tukaangalie yanayoendelea, alafu nitarudi hapa.
Wasahabatihi ajma'in, amma ba'du. Imma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake na sahaba wake kwa ujumla. Baada ya shukurani zangu za awali, mimi na nyinyi sote kwa ujumla wetu tuna wajibu wa kumshukuru Allah kwa kutujalia na kutuwezesha na kutupa taufiki kuweza kuifikia siku ya leo na kuhudhuria katika majlisi hii ya dua. Hii ni neema kubwa na ni fahari kubwa kwetu sisi. Tuna wajibu wa kutamka kalimatu shukri, neno la kumshukuru Allah, japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, miongoni mwa mambo mabaya ambayo hayapendwi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mtu kukata tamaa katika matibabu. Nalisema hili kwa sababu na experience. Mtu akishahangaika sana, kishazunguka kote, kamaliza waganga wote, kinachofuatia ni kukata tamaa. Wapo wanaokata tamaa kwa sababu ni maumbile yao, lakini kuna wengine wanakata tamaa kwa sababu wamefanywa hivyo. Tunasoma katika vitabu kuna uchawi unaoitwa sihru tusabibu liyasa fi shifai. Kuna uchawi unaomfanya mtu akate tamaa katika kujitibia. Kuna wengine wanafanywa hivyo, si maumbile yao au si kwa sababu wamehangaika sana, ni kwa sababu wamefanyiwa kitu kinachomkatisha tamaa katika matibabu. Sasa kukata tamaa eti kwa sababu umehangaika sana ni kujichukua kwa mikono yako wewe mwenyewe na kujipeleka kwenye maangamizi, jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza aliposema, wala tulqu biaidikum ila tahluka, wala msijichukue kwa mikono yenu mkajipeleka kwenye maangamizi. Sasa nawaambia wote waliokata tamaa, kitendo hicho kinachukiwa sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kumfanya Mwenyezi Mungu hana huruma, ni kumfanya Mwenyezi Mungu hana sifa ya upole, ni kumfanya Mwenyezi Mungu ni katili, katupa maradhi halafu hakutuonyesha ufumbuzi. Allah Subhanahu wa Ta'ala hana sifa hiyo. Mwenyezi Mungu ni mpole kwa waja wake. Tena katika maneno yake matukufu, na hii ni hadithul qudsi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema sabaqat ghadhabi rahmati, hasira zangu mimi, yani huruma yangu mimi imezishinda hasira zangu. Sabaqat rahmati ghadhabi, hasira zangu mimi, yani huruma zangu mimi zimeshinda hasira. Kwa hiyo upande wa huruma kwa Mwenyezi Mungu ni mkubwa mno kuliko upande wa hasira. Kwa hiyo Allah kwa huruma yake ametuwekea misingi ya kuomba dua. Allah kwa huruma yake ametuwekea miti. Miongoni mwa hiyo miti kuna miti ambayo ni dawa na kuna miti ambayo ni chakula. Hutakiwi kukata tamaa. Unachotakiwa wewe ni kuchukua maamuzi yaliyokuwa sahihi, na hakuna maamuzi yaliyokuwa sahihi isipokuwa ni kutumia dawa za halali na kuomba dua ambazo ndani yake hakuna ushirikina. Haya ndiyo maamuzi yaliyokuwa sahihi. Kwani wewe unaitafuta pesa ili ikusaidie, hauitafuti pesa ili ikuangamize. Msiwe kama ndugu zetu Wasukuma, ukenda kijijini ana zizi la ng'ombe, ng'ombe 500, ng'ombe 700, lakini ukiingia ndani analalia ngozi. Hawa walikuwa ni Wasukuma wa zamani, sidhani kama sasa hivi wapo. Lakini pia yeye anaumwa maradhi ambayo yanamtaka aende hospitali, lakini anakwenda duka la madawa ananunua aspirini kisha anarudi. Hali inakuwa tete, anapelekwa hospitali, kumbe kishachelewa. Matokeo yake inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa hii ni hatari sana. Hutakiwi kuwa bakhili kwenye afya, hutakiwi. Allah amekupa wasaa, unacho chochote igharamikie afya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni'matani maghabunu fihima kathiru minan nas, kuna neema mbili wamenyimwa watu wengi. Mtume akazitaja neema hizi akasema asiha wal faragh. Neema ya kwanza walionyimwa watu wengi ni neema ya afya, lakini neema ya pili walionyimwa watu wengi ni neema ya mali, neema ya fursa. Leo mimi nikikwambieni nyinyi mlioko hapo, asiyekuwa na tatizo la kiafya anyoshe mkono. Yupo hata mmoja atakayenyosha? Hii kuonyesha kwamba hii ni neema adimu. Ukiikosa hii neema ya afya, basi jitahidi sana kuirudisha kwa gharama yoyote ile. Na alhamdulillah, sisi dawa tunazozitoa zinaleta majibu. Nyinyi ni vigumu kulitambua hilo, lakini sisi ndio tunaopigiwa simu, sisi ndio tunaotumiwa SMS, namna ambavyo dawa hizi zimekuwa zina msaada kwa watu wengi. Narudia tena kusema kauli yangu ambayo huisema siku zote, hakuna dawa inayowatibu watu wote. Hakuna dawa hiyo duniani inayowatibu watu wote, haiko, isipokuwa zipo dawa zinazowatibu watu wengi. Hii inamaanisha nini? Ukitumia dawa ambayo haikuafikiana na tatizo ulilonalo huwezi kupona, lakini ukitumia dawa ambayo itaafikiana na tatizo ulilonalo utapona. Na si kila dawa itaafikiana na tatizo lako. Watu tumerogwa matatizo tofauti tofauti, tumehusudiwa matatizo tofauti tofauti, tunaugua matatizo tofauti tofauti. Almuhimu ni kufanya juhudi tu, kila dawa inayotolewa wewe chukua. Huenda hii dawa mpya inayotolewa inakuwa ni sababu ya kuwafikiana na tatizo ulilo nalo. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa idha usiba dawa'u daa baraa biidhnillah, yani dawa ikiafikiana na ugonjwa, mgonjwa lazima apone kwa idhini ya nani? Kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumekuandalieni dawa inayoitwa Muhlika. Hii dawa ya Muhlika maana yake ni dawa yenye kuangamiza. Cha kwanza, dawa hii ukiitumia, yukhalisul jisma minasumumi, inakwenda kusafisha sumu zilizoko kwenye damu. Sumu hupata zikaingia katika damu, na ndio maana hata kuna baadhi ya watu huwa tunawashauri wafanye hijama. Nini maana ya kufanya hijama? Hijama ni kutoa damu yenye sumu. Sasa ukitumia dawa hii ya Muhlika hakuna haja ya kufanya hijama. Dawa yenyewe hii inakwenda kusafisha mwili wako kutokana na sumu. Na sumu zimegawanyika katika sehemu mbili. Kuna sumu za kibaiolojia na kuna sumu zisizokuwa za kibaiolojia. Sumu za kibaiolojia ni zile zinazosababishwa na madawa. We kila wiki unakunywa dawa za maumivu, dawa za malaria, dawa za typhoid, typhoid zisizopona, UTI zisizopona, na dawa zake ni kali kweli kweli.
Yaani wewe ukiwa na typhoid unakwenda kutumia ciprofloxacin. Unajua ciprofloxacin wanapewa hata wagonjwa wa ini. Wale wanaohudhuria kliniki kwa ajili ya tatizo la ini wanapewa ciprofloxacin. Sasa wewe unaumwa typhoid unakwenda unapewa ciprofloxacin. Unapona, lakini baada ya siku chache typhoid inarudia tena, unatumia. Unapotumia dawa hazimaliziki mwilini, zile ni sumu zinazobaki mwilini na zinakwenda kuua baadhi ya vitu. Na ndio maana tunaambiwa unapokuwa una tatizo fulani huwa unapandikiziwa yule mdudu mwenye anayefanana na tatizo hilo, halafu anatumia dawa ya kwenda kumuua yule mdudu. Yaani ina maana kile unachokitumia wewe ni sumu. Kwa hiyo hizi ni sumu za kibaiolojia. Mmekunywa sana dawa za malaria, mmekunywa sana dawa za typhoid, mmekunywa sana dawa za UTI. Hatimaye kuna baadhi ya watu imefikia hadi sasa kila dawa anayoitumia hospitali haponi, kwa sababu tatizo limekuwa ni chronic. Sumu zimejazana katika mwili. Dawa inapataje mwanya wa kwenda kutibu tatizo na hali ya kuwa mwili wako wote ni sumu? Sasa tumekuandalia dawa hii inayoitwa Al-Muhlika, biidhnillahi taala, iende ikasafishe sumu zote zilizoko katika mwili. Kwa hiyo zipo sumu ambazo husababishwa na madawa, lakini kuna sumu ambazo zinasababishwa na vyakula au vinywaji. Watu wanapenda sana kunywa Coca-Cola, si ndivyo? Lakini Coca-Cola ni kinywaji ambacho ni hatari sana. Ukifanya majaribio ya kutaka kujua Coca-Cola ni hatari, wallahi unaweza ukaogopa kunywa Coca-Cola, lakini tumekunywa sana misoda hii. Kwa hiyo hizi ni sumu ambazo tunazipata kutoka kwenye vinywaji, lakini pia ni sumu ambazo tunazipata katika vyakula. Watu wanapenda sana kula chipsi, mafuta haya yanakwenda kutengeneza vitu vya ajabu sana katika mwili. Sasa tunaileta dawa hii Muhlika kwa ajili ya kwenda kuangamiza sumu zote zilizoko katika miili yenu. Na ndio maana kwa umuhimu wa dawa hii tumeamua kuitoa bure, kwa sababu ni dawa muhimu. Sio kwamba eti dawa inapotolewa bure ndio haina umuhimu. Tunapenda waipate watu wote, ndio maana tumeamua kuitoa. Sasa wewe ambaye umetumia sana dawa huponi, jua kwamba mwili wako umejaa sumu. Chukua dawa hii ya Muhlika, nenda kaitumie. Tena mimi napenda kwa wale ambao sio wajawazito, chupa moja anaitumia yote wakati wa kulala. Usigawanye, alimradi wewe sio mjamzito. Itumie yote wakati wa kulala, inakwenda kusafisha sumu mara moja. Lakini dawa hii inakwenda kubatilisha uchawi, dawa hii, na hasa hasa chawi za aina mbili, sihrul maakul au almashrub, uchawi ambao umelishwa au umenyweshwa. Unaweza kuwa ulilishwa kwenye sherehe, maharusini au msibani, lakini inawezekana haujalishwa harusini au msibani, zile ndoto za kula zile, mtu anaota anakula, ndoto za kula si nzuri, ni wa sihrul maakuli au almashrub, uchawi wa kulishwa au uchawi wa kunyweshwa. Lakini dawa hii itakusaidia sana wewe ambaye una tatizo la maumivu ya mwili mzima, dawa hii itakusaidia sana. Kesi ninazozipokea pale ofisini, wengi wanapokuja una tatizo liko sehemu moja, lakini imekuwa ni sababu ya kuambukiza mwili mzima. Wewe ambaye una tatizo la mwili mzima, jitahidi sana uipate dawa hii inayoitwa Muhlika, inayokwenda kuangamiza tatizo hilo. Wapo ambao wana uvimbe katika female reproduction system, ule muundo wa uzazi. Uvimbe unaweza ukawa kwenye ovaries, au uvimbe unaweza ukawa kwenye fallopian tube, au kwenye uterus, uvimbe kwenye kizazi. Itumie mara moja tu, kunywa mara moja tu, halafu nenda kajihakikishe tena hospitali uvimbe bado upo. Nasema kwa kujiamini kwa sababu dawa mbele yetu kuna mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukiitumia mara moja we mwenyewe utakuja kuitafuta, na sidhani kama itakuwepo kwa sababu tumeitoa rasmi kwa ajili ya kuigawa bure. Na mimi ninadhani watu wamewahi, wamechukua namba zao, na mwanadamu control yake iko mgongoni. Sasa kama wewe ni binti, ni mke, umeolewa, kila siku mumeo washtakia tu maumivu ya mgongo, maumivu ya kiuno, hatimaye mwanamume anachoka, Uvumilivu unamshinda, anaongeza chuma cha pili. Ndivyo ilivyo, kwa sababu mwanamke yote mwenye maumivu ya mgongo au kiuno hawezi kufunction vizuri katika tendo la ndoa, kwa sababu ndio viungo muhimu sana vinategemewa. Sasa acha uzembe, chukua dawa katumie ili uweze kuimarisha ndoa yako. Kadhalika hata wewe mwanamume unapokuwa una tatizo la mgongo, tatizo la kiuno, ndio central nervous system, unaweza vipi kuperform katika tendo la ndoa? Wewe ni mbovu, huwezi kuperform vizuri. Tumia dawa hii, tumie mara moja tu usiku wa leo, halafu utaona matokeo yake. Kwa wale ambao wanatembelewa na vitu katika mwili, labda kuna uzito kwenye mgongo, kuna wengine wanashtakia, bega hili la kulia zito sana, hapa sawa sawa na shingo mimi naona uzito. Mara nyingi sana huwa ni mashetani wameweka chipu zao za kishetani sehemu hiyo. Ukiona kuna sehemu fulani kuna uzito tu, jua kwamba kuna chipu ya kishetani au chipu ya kichawi imewekwa pale. Dawa hii ni mara moja tu, hakuna sababu ya kurudia eti mara mbili mara ngapi. Itumie mara moja, kisha anza kujikagua kwenye huo uzito unaouona, ima kwenye bega, ima kwenye mgongo au katika kiuno. Jikague kwenye hivyo vitu ambavyo vinatembea katika mwili, wallahi utaona kuna vitu tofauti sana. Kwa mimi nitapenda uipate dawa hii. Na wewe ambaye umechelewa namba, maana dawa inatolewa bure. Wewe ambaye umechelewa sasa, shilingi 5,000 ni kitu gani? Ichukue dawa hii kwa sadaka ya shilingi 5,000. Na nitauanza utaratibu huu hivi sasa kabla ya kugawa zile dawa za bure. Unajua utaratibu huu unauanza vipi? Tumeandaa pisi 90 za mafuta yanayoitwa Haruta wa Maruta. Na haya mafuta mimi nataka nifanye majaribio kwa wale wenye mashaitani hapa hapa. Ikiwa wewe una shaitani hapa hapa, mimi nafanya majaribio. Huwezi ukanusishwa mafuta haya, shaitani atapanda na ataondoka. Kuna dada mmoja wa Igombe anateswa sana na mashetani. Mimi ndio nataka aje hapa ifunguliwe chupa halafu anusishwe. Sio mafuta ya kufanyiwa mchezo. Nataka kwa yule mtu ambaye ni sugu, mashetani amekushakuwa ni sugu. Kuna dada mmoja wa Igombe hapa aje, na mwingine pia aje, nipate kama watu watano hapa. Unaona bana, nifanye majaribio tu. Paka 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 paka, umeshika tu, naanza mshike huyo, ataanguka, wewe mshike. Ndio anavyofanya kazi hata kabla hayajafika. Ile ni mkononi, tutajatia usoni. Haya, paka usoni, paka paka usoni. Hivi ndivyo yanavyofanya kazi, na mashetani wote wataondoka hao. Haya, paka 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 paka. Paka usoni, paka usoni, paka usoni, paka. Na unaondoka kabisa moja kwa moja, hatutaki kusikia hii habari. Paka vizuri, paka usoni, paka usoni, paka mafuta hayo. Haya, paka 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 paka. Na safari iwe imewiva, safari iwe imewiva. Haya, safari, safari, safari. Safari. Haya, safari. Safari. Haya, safari. Na iwe safari, safari. Haya, safari. Paka. Haya, imetosha, imetosha. Tuna zoezi kubwa, imetosha, imetosha. Tuna zoezi kubwa hapa. Tosha, tosha, tosha. Haya, tosha, tosha. Tosha, tosha. Na hawa watafanya safari, hawatobakia tena.
Fanye safari. Hawa wataondoka wote hawa. Huwezi kuonjeshwa mafuta haya halafu ukabakia. Ukiyakosa leo hapa huwezi kuyapata tena ukiyakosa leo. Tumeandaa pisi chache kwa sababu ya uzembe wenu wa kununua dawa, na ndio maana mafuta yamekuwa na nguvu mfano huu, kwa sababu ni machache. Kitu chochote kizuri hakiwezi kuwa kingi zaidi. Kitu kizuri chochote imetugharimu sana, lakini ndoa anayezuia kila kitu, ndoto mbaya, utakuja hapa unapata kwa swada ya shilingi 10,000. Swada hela ndogo sana hii, lakini nikikupatia mafuta na kupatia na hii dawa ya maangamizi bure. Kwa inshallah watu tufanye haraka ili tuingie katika zoezi jingine, tuje tupate mafuta haya. Ni machache sana. Wewe unayejifikiria yakimalizika ndio yamemalizika, usifikiri utayakuta dukani. Shilingi 10,000 unapatiwa pamoja na dawa hii ya maangamizi.
Tuko pamoja? Msije mkasababisha gari ikaacha njia ikaanguka, kwa sababu umejipaka wenye mashetani, wakivurumuka itakuwa ni hatari. Tuko pamoja? Inshallah.
Pisi ziko chache sana, ni 90 tu. Kwa hiyo jitahidini, wewe unayejifikiria fikiria zikiisha ndio zimeisha. Sasa jifikirie sana, na kukipata kitu nadra kama hiki ni nadra sana. Ni shilingi 10,000 mafuta, ni shilingi 10,000, lakini unapewa dawa mbili. Kusanya moja. Ni pisi 90 tu ziko hapo. Changamkia fursa. Fursa mfano wa hizi ni chache sana. Ikikupita fursa ya mafuta haya ndiyo imepita. Tunafanya hivi kwa ajili ya kukusaidieni nyinyi. Ndio maana tunaagiza vitu ambavyo ni adimu, vitu ambavyo ni nadra kupatikana. Na lazima mjenge tabia ya kuja na pesa kwenye kituo cha dua. Sio mpaka utangaziwe redioni eti kuna mafuta Haruta wa Maruta, sio mpaka utangaziwe. Kwa hiyo simama, mafuta yako ni machache sana, yakishamalizika ndio yamalizika tena. Huwezi kupata mafuta mfano wa haya, utajutia sana na ubakili wako wa shilingi 10,000 huo, utajutia sana. Wawe wanaopanda wale hapandi, mionzi yake, kuondoa jini mahaba, kuondoa chuma ulete, ndoto mbaya, kuondoa maumivu, vitu vinatembea mwilini, kung'arisha nyota yako, kurudisha mvuto. Yani anafanya kazi nyingi sana. Utakapotaka kuyatumia ndivyo yanavyokwenda kufanya kazi. Tumemaliza hilo zoezi, tunaingia katika zoezi la pili. Zoezi la pili ni kwa wale ambao wamechukua zile namba zile. Unakuja na namba yako, unapatiwa dawa yako ya maangamizi. Njoo na namba yako, sio mafuta. Maana kuna watu wengine wanadhani mafuta. Hatukusema mafuta, unapatiwa hii dawa ya maangamizi. Watu wengine hawakutaka kununua, wanadhani na mafuta eti anapewa bure. Ni dawa tu hiyo ya kawaida hii. Mafuta ya namna hii upate 5,000 mwanangu. Ya hivi huwezi kupata, ungekuwa na 8,000 upewe. Hamna, huwezi kupata hata ungekuwa na 8,000. Mafuta ya hivi, mafuta hivi bora nitumie mimi sasa. Weka hiyo. Bora nitumie mimi.
Lakini dua itatanguliwa na nia ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwambia, e Mwenyezi Mungu, umeweka siri kubwa kwenye surati Yasin. Tusikilizane vizuri. Umeweka siri kubwa kwenye surati Yasin. Yasini yenye mubini 7, na hizi mubini ni zenye kubainisha matatizo ya kila mmoja, yanasababishwa na nini, lakini tiba yake ni nini. Mwenyezi Mungu, naomba uniwekee wazi tatizo langu ni nini, linasababishwa na nini, na uniambie tiba yangu ni nini. Ndio manuizi ambayo unatakiwa unuie. Nataka nijue kupitia hizi mubini 7 tatizo langu ni nini na linasababishwa na nini, na unionyeshe Mwenyezi Mungu tiba yangu kupitia hizi mubini 7. Hayo ndio manuizi unatakiwa kuyaleta. Na ukitoka hapa, kama gorori zako zitakuwa zimekauka, usiku wa leo jaza maji kwenye ndoo, kisha tumbukiza zile gorori zote kwenye maji, ziache humo mpaka asubuhi, kama zitakuwa zimekauka. Na kama zitakuwa hazijakauka, endelea kuzikausha mpaka zikauke. Zikishakauka usiku, tia maji kwenye ndoo yako, jaza, halafu tumbukiza zile gorori zote humo, ziache mpaka asubuhi. Asubuhi utakuta kuna karatasi zimeelea kulingana na matatizo ulionayo asubuhi. Wapo ambao itaelea moja tu kulingana na tatizo lake, lakini wapo ambao zitaelea mbili, wengine tatu, nne. Kwa wale wenye matatizo makubwa mpaka zote, kama una tatizo kubwa. Na sisi tutafanya kazi ya kukutafsiria Jumapili ijayo, na tunakushauri tiba zote zitakuwepo hapa, dawa zitakuwepo hapa. Sasa kama unakuja kama ulivyokuja leo kihasara hasara, utaondoka hivi hivi, umeyajua matatizo yako, lakini tiba yake umekosa. Hii tiba hatuwezi kutoa bure kama tulivyotoa leo, ina gharama, na hatukuambii gharama yake ni kiasi gani, kwa sababu ni kulingana na matatizo yatakavyojionyesha. Kwa hiyo zitakuwa zimeandaliwa tiba hapa. Kwa hiyo hatusemi ni kiasi gani, ila haitozidi shilingi 10,000. Kwa hiyo jiandae. Wapo ambao itakuwa ni 10,000, wapo ambao itakuwa chini, wapo ambao itakuwa ni ushauri tu, hatohitajia kununua dawa, itakuwa ni ushauri tu kulingana na tatizo litakavyojionyesha. Kwa hiyo watu wajiandae tabani kwa maandalizi ya kununua dawa. Inategemea sasa ni tatizo lako. Kuna tatizo jingine ambalo wewe utashauriwa tu, wala hautonunua dawa, lakini yako matatizo ambayo lazima uchukue dawa kulingana na ukubwa wake, ima shilingi 5,000, ima shilingi 10,000, ima shilingi 3,000, kulingana na udogo wa tatizo lako. Kwa hiyo tutakupa tafsiri ya kila karatasi itakayoibuka. Wewe unasumbuliwa na nini? Kinasababishwa na nini? Tiba yake ni nini? Utatafsiriwa. Na wenye kutafsiri tutakuwa wengi, kwa sababu kuna vigezo. Tukishatazama mubini ya kwanza, tunarudi kwenye vigezo. Mubini ya kwanza inasema nini? Tunakuambia inasema 1 2 3. Mubini ya pili inasema nini? Inasema 1 2 3. Ndio tutakavyofanya. Kwa tutakuwa takriban watano tunaotoa tafsiri kwa sababu ya wingi wa watu. Na tunafahamu kwamba kuna wengine hawajakamilisha hata zile gorori 7. Na ndio maana shekhe alizungumza jana redioni, wiki hii nzima kuanzia kesho baada ya swala ya alasiri tutakuwa tunawasomea hapa wenye gorori ili wakaroweke gorori zao kuanzia kesho Jumatatu. Zoezi litaendelea hapa saa 10:30 na siku ya Jumanne na Jumatano. Alhamisi itakuwa mwisho, kwa sababu tukisomea Alhamisi wewe unatakiwa usiku uroweke, Ijumaa uanike. Ima zoezi tunaweza kulifanya mpaka Ijumaa ndio mwisho, kwa sababu Ijumaa ukiroweka Hiyo siku ya Jumamosi unatakiwa uanike hiyo karatasi ikauke, usituletee mbichi hapo. Ikauke ili tuweze kuisoma na kukupa majibu. Kwa hiyo zoezi mwisho itakuwa ni siku ya Ijumaa. Kwa wale ambao hawajaja na udongo leo, kesho tunaendelea mpaka siku ya Ijumaa, kwa sababu huwezi kupata majibu sahihi mpaka zile gorori ziwe zimesomewa kama tutakavyofanya leo. Tunaelewana eh? Haya. Lakini la mwisho, kabla sijaingia katika dua, la mwisho, mbele yetu kuna mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna kumi la rehma na kuna kumi la maghfira na kuna kumi la watu kuachwa huru kutokana na moto. Tumeazimia, Allah akitujalia, katika lile kumi la rahma katika Ramadhani 20 tutafanya dua inayoitwa Al-Qahariya Ma'al Qayyumia. Dua hii itaambatana na kichinjo cha ngamia. Ngamia atachinjwa na watu watafanikiwa kupata nyama dawa, yani nyama ya ngamia. Kama ulikuwa hujawahi kula nyama ya ngamia, utakula siku hiyo. Lakini zoezi hili ni kwa wale watakaojiandikisha tu. Kuanzia leo tunaanza kuweka uzio hapa. Watu wataingia na kadi kwenye dua ya ngamia. Sio bure dua ya ngamia. Dua ya ngamia ni shilingi 10,000. Ukishajiandikisha unapewa kadi yako. Kwa hiyo anza kujiandaa kuanzia sasa. Hii ni Ramadhani 20. Bado tukingali ndani ya mwezi mtukufu wa Shaabani. Kwa hiyo kuna kama mwezi mzima mbele. Jiandikishe upatiwe kadi yako. Uhudhurie katika dua ya ngamia na uweze kupatiwa nyama ya ngamia kama dawa. Lakini kutatoka na dawa maalum, ndio tunafikiria kati ya mafuta ya ngamia kuyatoa siku hiyo. Lakini yenyewe yatakuwa yanauzwa peke yake. Sio kwamba ukilipia 20, ile 20 kwa ajili uhudhurie katika dua ya ngamia na uweze kupatiwa nyama dawa. Na tutawaelekeza watu namna ya kuitumia hii nyama. Wakati ule watu wanafutari, wanafuturu, ndio wakati wa kuitumia nyama. Hata kama wewe sio Muislamu, utaitumia kwa haki ya wale waliofunga. Inawezekana ikawa ni mwanamke, wewe hujafunga, uko kwenye siku zako, utaitumia kwa haki ya wale waliofunga. Kwa hiyo ngamia atachinjwa tarehe yani Ramadhani 20. Atawekwa pale ngamia hapo. Kwa wale wanaotaka kushuhudia na kupiga naye picha ni ruhusa, sababu ni mnyama mwenye maumbile ya ajabu. Wengine wanamuona pichani tu, lakini kuna wengine walimshuhudia kule Nera, tuliwahi kuleta ngamia tukachinja. Kwa hiyo ataletwa ngamia. Ni dua kubwa sana, tutaifafanua redioni. Tukifafanua hapa muda hautoshi, lakini watu waanze kujiandaa kuanzia sasa kwa ajili ya kupata kuhudhuria katika dua hiyo ya ngamia.
Ni muda wa kufungasha virago na kuondoka na virago vyenye faida kutoka Abu Jadawi Islamic Dua Center.
Yaani toka umeambiwa weka nia, wewe ni nia hiyo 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 hiyo. Sasa Mungu anakuangalia huyu unamtaji sasa mtoto kumbe hana
Dua ilikuwa na faida kubwa sana na imani watu wengi wameweza kuona mafanikio hapa hapa, na wengine pia wataendelea kuona mafanikio kidogo kidogo, kwa sababu tunafanya dua, lakini anayejibu hizo dua na anayejibu maombi yetu basi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio yeye ambaye tunamtegemea hapa.
Mswalie Mtume. Sasa Mungu anakuwa anakuangalia anakusikiliza, alafu anafurahi ingawa wewe usikii. Huyu kang'ang'ana, nipe mtoto, nipe mtoto, nipe mtoto, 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 nimekuwa mtoto. Namtaje mtoto kumbe hana. Sasa Mungu anachokifanya, badala akupe mtoto ila uliokuwa unamlilia, unatoka unakwenda nyumbani, mara jioni wamekuja vijana wazee watatu, wameleta barua ya posa.
Abu Jadawi Islamic Dua Center ipo Mbugani, soko jipya, kwenye majengo ya BAKWATA mkoa. Kuna frame nyingi za maduka, alafu kuna duka moja ambalo lina bango kubwa limeandikwa Abu Jadawi Islamic Dua Center. Ukiwa unahitaji dua pia ya private, kama unahitaji dawa, una matatizo mbalimbali yanakusumbua ya kibiolojia, lakini pia ya kichawi, vifungo vya kichawi, majini, mambo mengine kama hayo, Abu Jadawi wako kwa ajili yako.
Posa ile imekaa siku mbili, baba mama wamehojiana, wamekuuliza wewe umekubali. Posa ile wanaijibu, mahari inakuja, unafunga ndoa. Tazama Mwenyezi Mungu alivyo, unafunga nini?
Naitwa Farida Saif, tukutane wakati mwingine.
Unafunga ndoa. Wao kwenye dua walikuwa.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.